Huyu binti kama kweli amefanya hicho kilichoitwa kutubu na kujiuzuru UCCM, nataka nikujulishe kwamba huyu binti ametubu kishetani na ametubu kwa kiburi. Najua waitwao wa Pentekosti au waitwao wanatumia Biblia, si Wakristo, si warokole, hasa wanaonufaika, walionufaika na namna ambavyo CCM wamesimamia mauaji, wanaogawiwa kwa namna moja na nyingine sehemu ya ujira na posho la mauaji ambayo CCM wameyasimamia, watasimama hapa na bila hata maandiko, bila hata maandiko, hata wakisoma maandiko ni bila kuyaelewa. Mimi naenda kuonyesha kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Biblia kwamba huyo binti kama hiki amekifanya kweli, lakini pia na mwana CCM mwingine yeyote utakaye kuja kutaka kufanya kinachoitwa kutubu, kusukumwa na ndugu zako, kusukumwa na rafiki zako au na kile utakachoita moyo wako, nataka ufahamu kuna wakati tuliwaambia CCM kule nyuma kwamba wazuieni ndugu zenu, wazuieni ndugu zenu wasiwe sehemu ya hii dhuluma. Kuna mahala ninyi pamoja na ndugu zenu mtakuja kudaiwa kila mulichonufaika pale mliposhangilia au kupongeza au kuhusika kwenye mipango ya utekaji na uuaji. Kuna siku mutatakiwa mutapike kila damu mlioimwaga, kila uhai mliouondoa, ndipo itakuwa kutubu. Sasa mna uwezo gani zaidi ya kupora rasilimali? Mna uwezo nyewe wa kurudisha uhai wa watu? Sikilizeni kutubu kwa mujibu wa Biblia, nisikilize. Huyu binti anachokifanya hapa, najua kuna ambao na kesho na kesho kutwa watakuja kufanya hivi, na kuhakikishia huku sio kutubu, hiki ni kuonyesha kiburi na kuonyesha kutubu kwa mujibu wa Biblia, lakini pia kwenye kamsi. Katika kitabu cha Mithali 28 mstari wa 13 yasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Sasa kuungama ni nini? Kwa mujibu wa kamsi, kuungama ni kukiri au kusema wazi wazi jambo ulilolifanya kwa namna uliyofanya. Na ndio maana Biblia imeeleweka vizuri kabisa, afichaye dhambi zake, anayesema tu ametubu, munisamee, hasemi tukusamee nini, tumsamee nini, alifanya nini na nini. Yeye kwa mfano yeye sema mumsamee, kila ujira, kila alichokipata kutokana na CCM kuua watu kwa namna wanavyosimamia mazoezi ya kuua watu, kuteka watu, kuwatesa watu kwenye magereza, kwenye mapolisi, yeye ule ujira kama na kigari, kile kigari ataendelea kuwa nacho. Kama na kimwanaume ambacho alikipata kwa uchawa huko, anyway, vya kimwanaume pengine ni mbali sana, lakini ana kinyumba alichokipata kwa sababu ya kushangilia mauaji, utekaji, utesaji wa watu kwenye magereza, lakini na kwenye maisha ya kawaida. Chochote alichokipata huko yeye anaendelea kuwa nacho. Sisi tulioruzi watoto wamesimamia vyombo vya usalama, wamesimamia viende vikaue, vimekuja vimeua watoto wetu, meua mtoto wangu wa pekee, meua mzazi wangu mzazi, meua binti yangu Sifa, meua binti yangu Maria Martha, meua wengi wa karibu yangu na ndugu jamaa wengi nao wafahamu, ambao kwa namna moja nyingine wamewahi kuhusika hata kwenye maisha yangu. Wengi wamepotezwa, wengi wameuawa. Binti wewe uwe habari picha ya na CCM wote, nasoma maandiko mengine hapa, lakini ifahamike, mimi nitakusamehe kwa namna ambayo Mungu ndivyo husamehe. Mungu, naomba uelewe, kuna wakati fulani Sauli aliwahi kumwambia Samueli, naomba nikamwabudu Mungu wako. Sauli aliongeza kulalua mavazi, akasema ufalme wako umelaluliwa na amepewa jirani yako. Sauli akaenda wakati fulani akajifikiria, akamwomba Mungu, akasema usimwombee huyu, Hata kama unajua amesema nisamehe, huyu nimemkataa. Naomba uelewe, Mungu wa msamaha aliwakuta watu wanauza, wanafanya biashara kwenye hekalu, aliwatandika na fimbo. Ni yule aliyesema samehe 7 mara 70. Ni yule aliyesema wasameheni na kuwaombea mema adui yenu. Nataka nikwambie, mimi nitakusamehe Mungu anavyosamehe. Anania na Safira kwa kinywa cha Paulo walikufa. Ni Mungu mwenye msamaha, na hivyo ndo alikuwa akiwasamehe 7 mara 70. Herode aliponena, alipotoa hotuba, watu wakasema ni sauti ya Mungu wala sio wanadamu. Matendo 12. Mungu alimpiga, malaika alimpiga kaliwa na chango. Hivyo ni Mungu alivyokuwa akisamehe 7 mara 70. CCM nina hakika mtakaojitahidi sana sana kwenye kile mtakachoita kutubu, mtakuja kutubu kwa kiburi na kishetani kama huyo binti. Nataka uelewe vizuri kuhusiana na kuungama. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Unapotubu kwa namna kabisa ya kimungu, kabla sijasoma andiko lingine, unapotubu kwa namna kabisa ya kimungu, unatakiwa useme, mimi nilikosea hiki na hiki, nilihusika kwenye jambo hili na hili na hili. Mipango yote ya kuua, taarifa zote za mauaji ambazo unazijua, ulinyamaza, ulizificha, zifunue. Fafanua katika mauaji, utekaji, utesaji wote wa watu huu, wewe uliplay part ipi? Wewe ulifanya nini katika yale yote uliokuwa unasifia? Wakati unaona watu wanalia, watu wanateswa, watu wanafungwa, watu wanauawa, ulikosea kiasi gani? Ulikuwa na uhakika kiasi gani? Kweli ulikuwa huoni akina Mdude, akina Polepole? Huoni maelfu ya watu walio? Kweli ulikuwa huoni mpaka unarudi mama anafanya kazi nzuri? Kuna kazi nzuri gani inapita uhai wa mtu hata mmoja? Lakini mama yenu na genge lake wamechinjilia mbali, wameua mamilioni kama sio maelfu ya Watanganyika. Kuna zuri gani moja au mazuri gani 100 au 1000 unaweza ukayasifia yakafanana na uhai wa mtu? Kwa kejeli kama hiyo juu ya uhai wa watoto wetu ambao mmewaua, wazazi wetu mliowaua, ndugu zetu mliowaua, mliowapoteza, wengine hata miili yao hawajapata. Unahisi hilo neno ni hivyo tu, ulisifia yakaisha, watu wakusamehe hivyo tu, hivyo tu wakusamehe, yani hivyo tu, jumla jumla, umeyafunika funika, wachague wenyewe wakusamehe. Hiyo ni kiburi kwamba mimi nimeshasema na munisamehe ninavyotaka. Hao ambao wachungaji, maaskofu wanaoitwa Wakristo, ambao kwa kipande kubwa ndo ambao mkiua, mkipewa vya kupewa, mnaenda kutoa michango mikubwa kwenye makanisa, mnaenda kutoa sadaka kubwa kwenye makanisa. Hao walishakusamehe. Kwanza hujauapo ndugu zao, hamjatesapo ndugu zao, hakuna ndugu yao ambaye yuko gerezani, hakuna ndugu yao ambaye mmeua. Hao walishakusamehe, kwanza hujawakosea chochote. Ile sadaka uliotoa, ile michango uliotoa kanisani, ile ilifutilia mbali kabisa mauaji mliotufanyia. Mimi aishivyo Mungu, kwa kutubu kwenye kiburi kama hiki, najua nimeamua kusema hii, najua wakati fulani hasa itakapoonekana hatari ya kwamba ni kama Mungu anaenda kulihurumia taifa la Tanganyika, watajitokeza wengi sana, ila na hakika utatubu hivi, kwa sababu kutubu kabisa kabisa mara nyingi lazima ulipe fidia ya ulichoharibu. Fidia ya uhai, naenda kusomea hapa. Fidia ya uhai ni moja tu, uwe tayari kuilipa. Wale tu ambao ndo unatubu kwao wafike mara kwamba anyway, lakini hatutanufaika ikiwa na wewe utaondoka. Wao ndo wacha. Huwezi ukawa unatubu hii mliofundishana na wachungaji na maaskofu wahubiri ambao kipande kubwa ni wanufaika kubwa wa mauaji. Huwezi ukawa unatubu Alafu unapanga uliyemuumiza kusamehe kwa namna unayotaka. Tena afadhali ungekuwa unatubu, unaungama, unaweka dhambi zako wazi. Mimi nimefanya 1 2 3, nimekosea 1 2 3, nilihusika kwenye 1 2 3. Unatubu hivyo akiamri amri. Hilo neno muisamehe, hiyo ni amri, hiyo ni agizo. Katika kitabu cha Luka 19 mstari wa 8 imeandikwa kusema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akasimama akasema, wokovu umeingia nyumbani mwako leo. Huko ndo kuokoka, huko ndo kutubu. Ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila. Nyie CCM mali hizo ndo Mwigulu anatoa macho hivi, wanazionea wivu rasilimali zetu. Mali mwishachukua kitambo. Soka alishawahi kusema mali mmechukua zote, tuacheni uhai. Mkachukua uhai na wasoka, mmechukua uhai wa maelfu, mnaendelea kuchukua uhai, mnaendelea kutesa watu kwenye magereza, kwenye vituo vya polisi. Mimi vijana wangu mmoja mpeleka mahakamani, mmempamba makesi wawili siku ya 10 leo, siku ya 10 nyingine walikaa siku 10, wakatolewa wakakaa siku 2 nje, mkawarudisha siku 10 mnao. Tunalia, mnatutonesha mlivyoua ndugu zetu, mnatutonyesha mlichofanya kwa mliowaweka gerezani, kuna mlioyafanya walipotoka tu wakafa, mnatutonyesha kwa mlioweka kwenye vituo vya polisi. Lakini hiyo kwenu ni raha, mnategemea siku moja mtatumia neno moja tu, agizo, mtusamee, mtake msitake, msitusamee. Sawa, mliogawana nao wenyewe waseme. Sasa nikujulishe tu binti, watu wanasema unawatisha, mnawatisha na wengine sasa wasiamue kusema tutubu. Kutubu ni kwa mashujaa. Kutubu ni kwa mashujaa. Kutubu ni kwa yule uliye tayari kuadhibu mwili upatwe na chochote, lakini wewe usiwe kwenye hatia. Nikuonyeshe fidia, nitaonyesha miaka mingi sana. Nikuonyeshe fidia hapa. Yakobo, Zakayo yeye amerudisha. Anasema anarudisha mara 4. Alinyang'anya ni vitu, alipokonya ni vitu, sio uhai. Sasa nyie mmenyang'anya ni uhai, mnatesa ni pumzi ya Mungu. Watu mnawatesa watu kwenye magereza, na mnaowatesa ni wale tu wanaolia. Wote tunaolia tunaandamwa na ugaidi, uhaini na mateso ya kila aina. Kila anayejaribu kufikisha taarifa, jamani, kule watu wanaumia, wanaonewa, hasa tu ikiwa sio chawa, hafanyi kazi ya kuwasifia dhidi ya mauaji mnayoyafanya. Huyo lazima ale ugaidi, lazima ale uhaini, lazima atekwe, lazima ukutwe mwili ushauawa, ashachinjiliwa mbali. Huyo lazima aozee, akae jela. Tumepokea, ni wakati ulitabiriwa, lakini haishi hivyo Mungu. Toba ya kiburi ya agizo, unayetubu ndo unatoa amri, munisamee. Unajua hata kutumia neno naomba munisamee sio tafsiri ya kuomba. Kuna kuomba ambako ni agizo, ni amri. Naelekeza kutubu hapa sasa. Kutoa uhai, mmetoa uhai. Hata mtakaosema hey, sasa mchungaji umetutishia, unatutishia tusitubu. Haina shida, kwa sababu hey, mimi nawakilisha ambao ndugu zao wametekwa, wameuawa hapa. Naamini mioyo yao inaongea hivi. Hapa ndo tunaisoma Biblia yenyewe kama ilivyo. Kuna wakati mwingine Mungu anawaruhusu mtuumize ili Biblia tuione kwa namna ilivyomaanisha. Kwa nini Mungu aliyeagiza msamaha 7 mara 70 aliweka jehanamu ya milele? Manake alijua Wanadamu hata wakifanya uchafu wakaumiza wenzao, yeye ataona tu atumie lugha, mnisamehe, naomba mnisamehe. Yaani usipotaka nitakudhuru tena, nitarudi tena huko, rudi tu, rudi tu. Kama ni unasali kwenye vikanisa hivi vinavyochukua sehemu ya posho mnayomwaga damu, hivyo havina tatizo. Lakini kwa mimi nilimkataa askari polisi na vijana wangu fulani ambao walianzisha kanisa lao wakasajiliwa na utawala huu wa damu, wakasema tumempokea kwa mbwembwe na tumempokea sisi, anatusaidia. Nikasema anawasaidia nini? Si na nyie mmeingia kwenye project ya kusaidia namna gani mtamuua Mbarikiwa? Anyway, mmemchukua huyo, haina shida. Mimi nimemkataa. Akitaka kutubu, niliweka masharti ya kutubu huyo askari. Ni haya niliyokusomea. Haya, nisome. Ukimwaga damu, ukimwaga damu unalipa nini? Mzigo umenilemea. Ndo Kaini uliambiwa, mimi nimewahubiri, ndo mlichoulia mwanangu, ndo mlichoulia mwanangu. Niliwaambia dhambi naotea iko mlangoni. Niliwaambia, nikanukuu kitu ambacho alisema Daniel, alisema mtoto, nikanukuu kwa kile nilichonukuu kwamba kuna kubwa linakuja. Ndo mkaua mwanangu. Ilipita mwezi mmoja tu mkaua mwanangu. Tumeonya mangapi? Tumeonya mangapi? Mbele kwa mbele, tumeipenda wenyewe, tumeitaka. Sikilizeni, kuna siku mutafanya ambayo hayatasafishika. Tumeipenda wenyewe, CCM mbele kwa mbele, simameni. Yaangalieni mapito ya zamani. Nimesema mara kadhaa mimi. Leo hii kwa amri tu, uje kwa amri. Hapana, mnaokula nao wachungaji, maaskofu, mahubiri, mnaokula nao wenyewe hao walishakusomea kitambo. Sadaka zile, mafungu ya 10 yale, mali zile mnazowapa zile, zile ndo ambazo zinasafisha. Lakini Hesabu 36 mstari wa 29 nasema mambo haya yatakuwa ni amri ya hukumu kwenu katika vizazi vyenu vyote, katika makazi yenu yote. Mtu awaye yeyote atakayemuua mtu, huyo muuaji atauawa kwa vinywa vya mashahidi, lakini shahidi mmoja hatashuhudia juu ya mtu hata akafa. Tena msipokee fidia kwa ajili ya uhai wa muuaji ambaye amekuwa katika hatia ya mauti, lakini lazima atauawa. 33. Hivi hamtaitia nchi unajisi ambayo mwakaa, kwa kuwa damu huitia nchi unajisi, wala hapana sadaka itoshayo kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya damu iliyomwagwa ndani yake, isipokuwa ni damu ya huyo aliyeimwaga imwagwe. Sikia binti, kuua kuanzia waliopanga mipango, waliopush, walioshangilia, wote wameandikwa walimuua Yesu. Kiujumla, kwa mfano Yesu, huwezi ukasema kuna mtu alimuua. Kuna waliosema asulubiwe, kuna waliosema uliokoa wengine jiokoe na wewe, kuna waliomfunga kwenye msalaba, kuna waliomgongelezea misumari. Kwa mujibu wa Biblia inasema Yesu akasema imekwisha, kaitoa roho yake. Yesu hakuuawa na mtu, lakini wote tunasoma Biblia hapa, wakamuua, walimuua Yesu, wakamuua, walimuua. Kuua ni nini? Mipango yote wana CCM mliohusika, mlioshangilia, mliosukuma, mliosifia, utaratibu wa jeshi la polisi, utaratibu wa usalama wa taifa, utaratibu wa majeshi, kwa namna yoyote, vibaka, machawa, vikundi vya kina Mwaipopo, kwa namna yoyote mliohamasisha, mliosukuma, mlioshangilia, mlivyonyamazia, na kuhakikishia mmeua ndugu zetu, mmeua. Mi ndo wa kwangu mmechinja. Hey, mmechinja binti, mmechinja. Leo natubu kwake hivyo. Damu ya waliomwaga damu za watu. Mkitaka itakapotokea nchi inatakaswa kusafishwa, damu za watu hao zitatakiwa zimwagwe. Katika Ufunuo nasema hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Sasa haya maandiko yalikuwa yanaandikwaje wakati pana 7 mara 70? Ufunuo 13 mstari wa 10. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapo ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Hatujui akina sisi kama siku hii itatukuta. Isipotukuta tutauawa, tapotezwa, wataumia walioko nyuma. Mungu atakuja kuileta hii siku, hii saa. Unayetubu, tubu kwa kiwango cha Biblia. Kina Paulo waliweka wazi kwamba mimi niliyeliudhi kanisa nikawaua watu wa Mungu. Paulo ambaye aliona vema kuuawa kwa Stefano, akiona vema akawa anashikia mavazi, wakati wa Sauli akawa anashikia mavazi wanaomuua. Aliposema na tubu, alianza kueleza kila kitu alichokifanya na kwa namna aliyofanya. Alianza kuindwa, kukamatwa na kuuawa kwa sababu anatoa siri kwa namna ambavyo alikuwa akifanya kuwaua watu wa Mungu. Ukitaka kutubu binti na mwingine yoyote, kutubu ni huko, ila ninachojua hamwezi kulipa gharama ya mauaji. Kwa hiyo mtatoa amri tu wawasamehe. Aisee. Hakuna shida, hakuna shida, lakini mimi siwezi nikatamka hilo neno kwamba tumekusamehe. Hapana, mimi nitakusamehe kwa namna ambavyo hata Mungu angelikusamehe. Huyu aliyepitisha vipigo mbalimbali huko wakati anasamehe watu kwa namna fulani hivi, basi mimi naweza nikatumia njia hiyo hiyo. Wanufaika wa mauaji wa Pentekosti mnaoitwa Kristo, tirikeni matusi. Basi usamehe. Sawa, kwa sababu yote niliyosema hujasikia. Yesu aliyofanya, Mungu aliyofanya, ambaye wote hawasamehi ila kunguni na mbwa wewe. Wewe ni bora kuliko Biblia iliyo ambamo ndo umesoma hiyo. Samehe. Hujaelewa kusamehe nini? Kusamehe ni kuchukua hatua stahiki kwa wakati stahiki kuhusiana na mtu, hasa mwenye kiburi kama wana CCM akiwemo binti huyo. Hongera na asante kwa kunisikiliza.